Lile andiko kwa kina, anza kulitazama, anza kulitazama, alafu Roho Mtakatifu anaachilia kitu ndani. Ulikuwa unasoma neno, you haven't started to pray, haujaanza kuomba. Ulikuwa unalisoma neno peke yake, haujaanza kuabudu, ila machozi yanaanza kutoka, machozi yanaanza kutoka. Kwa nini machozi yanakuwa yanatoka? Neno la Mungu ni hai, neno la Mungu ni halisi. Kuna muda linakuwa ni la kwako moja kwa moja, kuna muda analifunua katika namna ambayo kwa lengo la kuwasaidia wengine kabisa. Kuna muda Mungu anakuletea neno kabisa, wale watu hawapaswi kuendelea kwenye maisha ya dhambi vile, wale watu hawapaswi kuendelea kwa katika namna ile ya kuteseka, hawatakiwi kuendelea kwa katika namna ile. Kwa analiachilia, alafu lina trigger kitu ndani. Kuna kitu anakuwa ni kama amekigusa, kuna button anakuwa ni kama ameibinya ndani. Mande pasunda hatari gasusi ya peregadash. Ile kitu inainua namna ambayo ni ya tofauti sana. Wow, neno linakuwa halisi. Ulikuwa kuna andiko umelisoma sana, lakini kuna siku ukikaa chini hivi linakuwa hai. Haliwi hai tu kwa sababu ya kawaida. No, ni pale kwenye uwepo wa Mungu. Ukisoma Isaya anazungumza, anasema lile gombo, neno sasa anazungumzia gombo, anasema lile neno alichukua mwenye maarifa. Nadhani Isaya 29, if I'm not mistaken of it. Anasema alichukua mwenye maarifa. Kaanza akasema alichukua ambaye hana maarifa, akasema silielewi. Ambaye alikuwa na maarifa alichukua, akasema alielewa. Baadaye akapewa mwenye maarifa, ambaye hana maarifa amesema alielewi. Kwa hiyo kuna mtu anafikiria labda kwa sababu huyu hajasoma, hajaenda chuo, sababu labda huyu hajapata theolojia sawa sawa, akakishika mwenye maarifa, naye bado akashindwa, kwa sababu haulifurahii neno la Mungu kwa ufahamu wako, haulifurahii neno la Mungu kwa kuwa mtu wa logic sana peke yake, haulifurahii neno la Mungu kwa kuwa mtu wa maswali maswali sana. Sheria uliyoisoma sio msingi wa wewe kulimaster hilo neno la Mungu. Udaktari uliosoma, masomo ya afya uliyoyasoma, uchumi uliosoma, hiyo kozi nzuri ambayo unajivunia, wewe ni mwalimu mzuri sana, ila unaelewa, unaweza kuwa na maarifa na hiyo kitu ikakwama. Ndio maana Filipo akakutana na yule toashi, akamuuliza, akamwambia, hayo unayosoma yanakuelea, yanaingia? Jamaa akasema hamna, yeye ameyang'ang'ania, kwa alikuwa anayasoma. Ni nini? Ni kwa sababu ili mtu alifurahie neno la Mungu anatakiwa kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa unapoingia uweponi mwa Mungu, soma neno. Na Roho Mtakatifu pale anavyoangalia moyo wako.